Naam, karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuingie sasa katika sehemu ya pili ambapo tunaangazia matukio ya wiki, taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari juma hili. Na unavyofahamu sasa hivi mjadala uliopo ni kuhusu mapendekezo ambayo yametolewa kuhusu marekebisho kwenye sheria ya uchaguzi. Ni hali ambayo imeibua sintofahamu katika ulingo wa siasa. Migawanyiko tayari imeanza kuibuka kuambatana na swala hili. Taarifa tuliyoiona awali imeandaliwa na Duncan Khaemba ikitueleza kuhusu baadhi ya marekebisho. Na sasa hivi nikutambulishe kwa wageni wetu ambao watatusaidia katika kujadili swala hili miongoni mwa matukio mengine. Hapa studioni naye Daktari Lois Faith Agoi ambaye anawania kiti cha mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kakamega. Shukrani sana kwa kuwa nasi hii leo.
Asante.
Tunafurahi kuwa nawe. Vile vile tuko naye George Kamano ambaye anawania kiti cha useneta katika kaunti ya Nairobi.
Asante.
Shukrani sana George kwa kuwa nasi hii leo.
Asante sana.
Nairobi hali inakupeleka vipi?
Nairobi ni kuzuri, Nairobi ni nyumbani. Sisi ndo tunapigana nao watu wengine na tunaendelea kuuza sera kwa sababu Nairobi ni ya vijana na tunataka kuendelea iwe hivyo, si ndio?
Naam. Naam, haya, shukran nakutakia kila la heri.
Yeah.
Agoi, wewe binafsi kinyang'anyiro kinakupeleka vipi Kakamega?
Wakati huu siasa ni tight, lazima tujikaze.
Naam.
Maana unajua kuanza mara ya kwanza na unapatana wale wamekaa muda kwa siasa, sio rahisi. Sasa tunabidi tupige ground kabisa.
Naam, bila shaka pia nakutakia kila la heri katika kinyang'anyiro hiki.
Yes. Asante sana.
Na unapoingia katika siasa, umeona yale ambayo tayari yameanza kuibuka katika ulingo wa siasa kuhusu marekebisho kwenye sheria ya uchaguzi ambayo yanajiri siku chache sana kabla ya uchaguzi. Wewe kama mwaniaji na wewe kama mwanasiasa, kuona mabadiliko haya, marekebisho haya, mapendekezo haya yakitolewa sasa inakutia wasiwasi?
Unajua zinaleta hisia tofauti, maana wakati huu tumeelekea wakati wa kupiga kura.
Yeah.
Watu wengi wamefocus, ukiangalia kwa mambo ya kupiga kura saizi si mambo ya kubadilisha katiba tena. Na sasa unaona inaleta wasiwasi. Wengine wataona ni kama kubadilisha inataka kufeva watu fulani, na wengine watafikiria labda kubadilisha itawafanya njia zao, mambo yale yalikuwa wamepanga yatakuwa vile. So unaona inaleta mgawanyiko, lakini unajua kabla tuweke kusema kwamba ni vibaya ama ni vizuri, labda ni sababu gani ambayo imefanya waamue kubadilisha hiyo.
Wewe binafsi unaunga au unapinga?
Shida unajua ni hivi, saizi tumechelewa kubadilisha vitu vingi, italeta hisia ambayo si sawa, hata kama ni nzuri.
Naam, George. Naam, hisia zako ni zipi George kuambatana na marekebisho ambayo yametolewa kwenye sheria ya uchaguzi?
Yeah.
Unaunga au unapinga? Na wewe kama mwaniaji una wasiwasi kuhusiana na mapendekezo hayo?
Mimi haswa sina wasiwasi, naona iko sawa, lakini kitu kimoja kuna shida kimoja. Hiyo shida ipo ni kwa sababu hatuna hope na IEBC. Unaona, kwa sababu haingeleta tofauti yote kama tungekuwa tukipeperusha hizo results ama tungekuwa tunaleta na makaratasi, lakini ni watu hawana amani na IEBC, ndio maana wanasema kwamba wanaogopa hizi vitu zibadilike. Kenya ningetaka tuweke watu wazuri, watu ambao tunawaamini, watu ambao wataendelesha hii kitu vizuri, unaona. But kama lakini pia ukiangalia hao wenye wanazungumza wanasema kwamba tunapelekwa vibaya kama deputy president wetu. Ukiangalia, najua mko na mavideo zile zake za kitambo, alikuwa amesema kwamba hataki hizi vitu zipeperushwe. Yeye alikuwa amesema yeye afadhali zije ziletwe na hao ma residing officers na hao ma PO kwa mkono zao. Lakini sasa unajua mambo ya siasa ni hayo. Sasa mtu akifika pahali ukiona kitu haikufevi unaona uruke.
Lakini huoni kwamba itakuwa ni kurejesha taifa nyuma, jinsi ambavyo baadhi ya viongozi wamenukuu kwamba kulikuwa na sababu, kulikuwa na mapendekezo ambayo yalitolewa na Johann Kriegler, kuna mapendekezo mengi ambayo yametolewa kwenye ripoti kadhaa ambazo zilisema kuwa yaliyojiri mwaka 2007 lazima yarekebishwe, lazima mapengo ambayo yaliyokuwepo yazibwe. Na mojawapo ilikuwa upeperushaji wa matokeo ya kura ambayo wengi walihisi kuwa kulikuwa na wizi, kulikuwa na udanganyifu, na ndiposa taifa likawekwa kwenye mfumo wa teknolojia. Huoni wewe binafsi jinsi ambavyo baadhi ya wanasiasa wanasema, huoni kwamba huenda nchi ikavurugika tukitumia mfumo wa awali uliotumiwa mwaka 2007?
Unaona shida iko pale kwa wale wameshikilia IEBC, si ndio?
Shida iko kwenye kama tutazipeperusha, kama tutazileta na mkono. Unaona kama wenyewe hatuna hope na IEBC yenyewe hatuipatii kifua ya mbele kusema hawa watu wameshikilia hii usukani, tumewapatia hii mandate na tuseme hao ndo wanajua kufanya kazi wanafanya. Kama tushaanza kuogopa inamaanisha kwamba hatuna hope na IEBC. Unaona shida sio kwamba results zitapeperushwa ama mtu atakuja nayo na mkono azilete. Unaona shida ni wale wako pale katika IEBC. Kama tutaweza kutafuta watu wale wazuri, watu credible na watu tutasema tumewacha nchi yetu na hao mikononi yao, basi tutakuwa sawa.
Wewe daktari, unadhani haswa nini ambacho kimesababisha mapendekezo haya kutolewa sasa hivi ambapo tuna takriban siku 100 na labda 88 kabla ya uchaguzi? Mapendekezo haya kila mmoja anaonekana kujitenga nayo. Ruto amejitenga nayo, kinara ODM Raila Odinga amejitenga nayo. Sasa hivi tunaona pia Jubilee wanasema wao pia hawataki haya mapendekezo. IEBC wakisema kuwa huenda mfumo huu ukatusaidia endapo teknolojia itakosa kufanya kazi. Sasa hivi kuwe kwamba ndio mapendekezo haya yanaletwa na IEBC, unadhani kuna njama fiche jinsi wengine wanasema?
Mimi nadhani kuna tulitumia hii teknolojia vibaya. Kwa sababu unaona kabla IEBC tangaze results, inakuwa sisi tushapata results zetu, tushaanza kuzijaza. Sasa unapata inaleta controversy wakati dakika ya mwisho. Unapata ile hesabu zetu tulipata haziingiani na zile za IEBC. Mimi naona ndio sababu ambayo imeleta hizi shida zote. Na tukiangalia kama unajiamini kisiasa, hautakuwa na wasiwasi ni mfumo gani utatumika kuleta matokeo.
Lakini tuna tatizo la kuaminiana kama nchi.
Bora hata bado na hiyo, hata tukirudisha hiyo bado hakutakuwa na kuaminiana. Lakini mi naona wakati huu wameleta wale commissioners wa IEBC si wale waliokuwa. So mi najua labda kutakuwa na mabadiliko. Maana I see wale the faces wako tofauti. Na tena unajua mtu ukianza kuhisi kushindwa, si lazima utaanza kutafuta sababu na mbinu za kuweka sababu ambayo itafanya usishinde. Ikawa ya kwamba utashindwa, basi itakuwa
Labda ni ule msemo ambao unatumika kwamba panapofuka moshi huenda kukazuka moto, na ndio sababu labda kwa sababu hawa wanasiasa ndio nyinyi ndio mko katika huu mchakato mzima.
moshi mwingine ni wa kujiundia, ndio angalau
Ukweli George, unaamini ni moshi wa kujiundia, huenda hakuna hatari.
mwingine ni wa kujiundia. Maana lazima tuangalie kabla useme ubaya wa kitu, lazima tuangalie ni nini sababu ambayo ilifanya hawa watu wakaleta kubadilisha hii kitu. Kwa sababu wewe ona basi vile kumekuwa kukifanyika. Tukiendelea kuhesabu kura, tunapata kura kwa media, kwa TV, tunashapata kura zote hesabu. Lakini IEBC nayo haijatangaza. As tunaongea hivi, kuna watu washatangaza wako na tallying centers. Sasa tutajua ni IEBC inafaa kuwa na tallying center ama ni vyama zingine tena zinafaa kufungua tallying centers zao. Hiyo ndio mi naona ni jambo ambalo limefanya serikali iweze kuchukua hiyo, kubadilisha hiyo jambo. Kwa sababu ukiangalia huwezi kuwa na tallying centers at the same time IEBC iko na tallying center. Inamaanisha kwamba kuna kila mtu anajitengezea mambo yake. Hakuna ule anaamini IEBC. Then kuna manufaa gani basi kwenda kwa debe ama tuende kwa election kama basi watu hawataki kuamini IEBC? Hilo ni jambo basi wangeshughulikia maybe mwaka jana ukianza, sio saizi, maana saizi tushachelewa.
George, wewe binafsi unaona kwamba huenda tukarudi nyuma katika matukio ya mwaka 2007 kwa sababu huo ndio wasiwasi wa wengi kwamba, na unajua Wakenya huwa ni watu ambao wanataka kura ikipigwa tunataka matokeo. Hatutaki kuambiwa oh, tusubiri kesho, kesho kutwa, kwa sababu hapo sasa ndio watu wanasema kura zinapikwa, matokeo yanapikwa, ama tusubiri Zubeda atoe matokeo yake hapa Nairobi apeleke sijui Kajiado ama apeleke wapi ambapo kutakuwa labda na kituo jumuishi, labda kuna uwezekano mambo yakabadilishwa pale katikati. Haswa unadhani ni endapo sheria hiyo ama marekebisho hayo yatapitishwa, nini ambacho kitasaidia katika kupunguza hili joto na wasiwasi miongoni mwa Wakenya na wanasiasa kama nyinyi?
Kwanza wajua kitu ambacho kinaleta shida na kinaleta ugomvi, umesema ukweli, saa zingine ni wanasiasa na mirengo, juu tuko mirengo tofauti, si ndio? Kila mtu ana candidate wake, kila mtu anasukuma mtu wake, sio? Lakini vile daktari hapo amesema ni hivi, ni ukweli, kwa sababu hatuwezi kuwa na tallying center zetu kila mtu ako nayo. Wacha tupatie IEBC, tuwapatie usukani, tuambie sawa, sisi tumewaambia tafadhali pelekeni hii Hii kitu vizuri ndio tuweze kuangalia sasa nani atachaguliwa, nani hatachaguliwa. Na tusiogope kwamba kwa sababu saizi hatuna shida. Kenya hatuwezi pigana tena. Tuliona kile kilifanyika pale awali 2007 na haikuwa mzuri, na hakuna Mkenya ambaye anaweza taka kupitia hayo mambo tena. Unaona, tumejua kuna tu siasa mbaya ndio inaleta watu kutengana, ndio inaleta vita. Si uchaguzi, si kuhesabu kwa kura. Unaona, ni hizo manipulation ya hizo votes ndio zinaleta shida, kwa sababu ukiangalia hivi, tuseme kwamba mimi George Kamano pale nikiwa na tallying center yangu ya Senatorial Nairobi, na niseme haya tunapigana nao hao wengine, alafu niseme kwamba yangu zimepeperushwa, nikasema sasa mimi naongoza na 300,000. Unaona, naye IEBC nao hawajatoa zile results mwafaka, hazijapatia watu zile results, na kwamba IEBC naye wakinitumia zangu nipate kwamba niko naongoza na 2,000. Kwa hivyo wale supporters wangu watakasirika, waseme mbona hiyo 1,000 umepeleka wapi? Na hiyo ndio inaleta shida, unaona. Kwa hivi hizi recommendation ambao wanajaribu kupitisha si zote mzuri. Unajua Kenya bado ni nchi changa. Kenya tuko na miaka 50 na tuwezi pigana na Marekani wako na miaka 200,000, 100,000 na zile nchi zingine. Kwa hivyo lazima pia sisi tuchate our own path, tutembee tu polepole, tutakuwa tukibadilisha hizi vitu tukionelea ikisonga, unaona.
Naam, Agoi, wewe binafsi umeona tayari baadhi ya vigogo ambao mara nyingi tunawatarajia wao ndio wanasukuma baadhi ya miswada kama hii, sheria kama hizi kule bungeni wamejitenga. Kinara wa ODM, kiongozi wa UDA ama naibu rais William Ruto pia mwenyewe amejitenga na masuala kama haya. Tumeona Jubilee, Raphael Tuju amesema huu mswada si wa Jubilee, huu mswada ni wa IEBC. Baadhi yao wanasema kwamba sheria hiyo wataipinga. Haswa unadhani ni ubinafsi au ni hatari wanaashiria? Na endapo wote wamesema kwamba watapinga, kweli kuna uwezekano kwamba marekebisho kama haya, iwapo ni mazuri au mabaya kwa wananchi, yatapita?
Upande wangu nadhani kama IEBC ndiyo iko nyuma ya hii jambo, basi wangehamasisha watu waweze kuelewa umuhimu wa kubadilisha, waelewe ya kwamba wakati huu tumekuwa tukitumia mfumo wa teknolojia, kulikuwa na hizi kasoro na hizi na hizi. Saa hizi tunataka kurudi kwa hapa awali, ndivyo tuweze kuweka mkazo watu, si kila mtu aweze kukuwa anahusika na mambo ya results, ndivyo kuweze maybe kupunguza hali ya vita na tension nyingi kwa nchi, kwa sababu unapata saa zingine wakati tunapeperishwa hizo results directly, kuna mahali pengine kunaanza kwa polarize, unapata watu wakiona zile results wanaanza kuwa na tension, wanaanza kuwa na vita huku, then baadaye labda ile matokeo ilikuwa na kasoro kidogo, wakati IEBC inarekebisha nasoma yale yanakuwa tofauti, na huku mwananchi ashapokea matokeo ambayo ni tofauti. Sasa mi naona labda kitu ambacho kabla tupige mswada hiyo vita, labda kitu ya maana itakuwa kwamba waweze kuelimisha watu waelewe ya kwamba hii mswada inawekwa kwa sababu tunataka kuzuia jambo hili na hili na hili, ndio wananchi waweze kuelewa. Basi kama ni hivyo ni sawa, kama ni kuzuia maafa ambayo itasaidia nchi tusiweze kupigana, tuwe na amani, mimi sioni kama kuna shida.
Naam, George, la mwisho kabla tuvuke katika mjadala mwingine, wewe binafsi, kwa sababu hata Agoi amesema kwamba ilikuwa muhimu IEBC kuhamasisha hata wanasiasa na umma kuhusu umuhimu wa marekebisho haya, endapo yatakosa kupita, kwa sababu IEBC sasa wao ndio tunategemea katika kuandaa uchaguzi wa huru na wa haki, lakini huenda wamenusa, huenda kukawa na hatari, huenda kukawa na labda msukosuko wa teknolojia na kadhalika. Endapo haya yote yatakosa kutimia wakati ambao huenda wamebashiri, huenda kukawa na tatizo, itakuwa na athari gani?
Kwanza ningependa kwanza kuwarudisha kwa historia. Unajua historia ni kitu kitamu sana, kwa sababu pia watu kuja kusahau. Sasa tuangalie hivi, unakumbuka mwaka wa 2027, si ndio? Sorry, 2007, Kulikuwa wakati kwamba naibu wa rais wa saizi alikuwa amesema kwamba hawezi taka alisema kwamba hataki results za IEBC zipeperushwe, wafanye zile returning officer walete wenyewe.
Na ukiangalia ule mwingine anaitwa Mudavadi, wakati wakiwa NASA walikuwa wamesema Jubilee government ni serikali ya vifaranga, si ndio? Hivyo ndo walikuwa wamesema, lakini unaona saizi hao wenyewe ndo wamekuja wamebadilisha. Kwa hivyo ukiona mtu akibadilika hivyo, saa zingine sio kwa niaba ya kusaidia nchi, ni mambo tu ya ubinafsi. Mimi nimeonelea kwamba ukiona saa zingine mambo ya teknolojia inaenda inaanguka, internet yenyewe saa zingine yeye huenda inapotea. Sasa tutafanya nini? Kwamba tutafanya nini sasa watu wakitaka kuanza kupigana, watu wakisema sasa umeibia umeibia candidate wetu, unaona hapo ndio shida inatokea
Haya, tuingie katika swala lingine. Bila shaka ni mjadala ambao tutauzamia wiki ijayo, tuone endapo kutakuwa na mabadiliko yoyote au endapo huenda mswada huo ukaondolewa. Tutakuwa tukifuatilia hilo na kumpasha mwananchi. Swala lingine ambalo tunapozungumza kuhusu masuala ya usalama, kwa sababu uchaguzi na usalama ni mambo mawili ambayo yanaoana. Tuliona tahadhari ambazo zilitolewa juma hili kwamba kulikuwa na uwezekano wa kuwepo shambulizi la kigaidi wikendi iliyopita, na tumeona tayari mashambulizi yameanza kushuhudiwa ama yameshuhudiwa juma hili kaskazini mashariki ya nchi. Haswa unaridhika na mikakati ambayo imewekwa kufikia sasa katika kuimarisha usalama wa taifa?
Mi naamini serikali yetu ina uwezo wa kupigana na ugaidi. Unakumbuka wakati maybe kurudisha nyuma kidogo, wakati tulikuwa nasumbuliwa na pirates, serikali yetu ya Kenya iliweza kuweka nchi dhabiti ikafungia, na mpaka wa leo unaona hakuna meli zinashikwa na mambo ya pirates. So mi naona hii serikali ikiamua kufanya kazi na roho moja, basi hii mambo ya ujambazi inaweza ikaisha. Ni kitu ambayo inabidi tufanye sasa ni maybe kuangalia kule kwa mipakani, ile mipaka ambayo hawa terrorist ama watu wa ujambazi wanaingilia, kuweze kuweka masharti magumu ya kufungia hao watu wasiweze kufunga zile mwanya, kufunga wasiweze kuingia kwa nchi yetu wakipitia zile njia za mkato ama kupitia yale magari ambao wanaingia ni kama ni mizigo na wanajificha ndani. Hizo loopholes ambazo wanatumia kuingia kwa nchi ikileta ugaidi kuweze kufungwa. Nadhani kama ni hivyo, na tunapoelekea wakati huu wa siasa, wasipoongeza nguvu kidogo kufungia haya mambo ya ugaidi, utapata kwamba inaweza leta tafarushi na mambo mengi magumu wakati wa kuelekea kwa kura na kuleta wasiwasi ambao haifai kuwa.
Hapo ndipo umenielekeza swala ambalo nilitaka kumuuliza George. Kwa sababu tuko katika kipindi kigumu, tumetoka katika ama bado tupo katika athari ambazo zimetokana na janga la corona ambazo zimeathiri pakubwa uchumi wa taifa. Sasa hivi kisha kukaja tahadhari ambayo imetolewa kwamba huenda Kenya ikashambuliwa na magaidi, hali ambayo imeathiri, imeleta wasiwasi mkubwa, na tunajua kwamba swala la ugaidi ni swala ambalo linaathiri bado uchumi wa taifa. Haswa unadhani kama taifa tunapoingia katika kipindi hiki cha uchaguzi ambao pia huwa unaleta wasiwasi na mara nyingi kuathiri uchumi wa taifa, tumewekeza kama taifa katika kuweka mikakati ya kuweza kuwasitiri wananchi na athari ambazo zinatokea kutokana na matukio kama haya ya kigaidi, ya kuathiri uchumi wa taifa na kadhalika, na tumejiandaa vilivyo katika kuimarisha usalama wa taifa hili?
kwamba ugaidi uko kila pahali. Ugaidi unaendelea kila pahali, inaendelea hata Marekani wenyewe kuna ugaidi. Mi sikupendelea kwamba au hizi embassies wakakuja wakasema kwamba tuko karibu kushambuliwa. Unaona, wakifanya vitu kama hizi wanajua kwamba sisi tuko very dependent na tourism. Na tourism ndio inasaidia nchi yetu. Kwanza wakati kama saizi, wakati wa election hatupatangi kitu inaitwa kwa kimombo foreign domestic investment. Kwa hivyo tunatarajia sana hii mambo ya tourism unajua kuleta pesa kwa nchi yetu. Nao wakuja wakisema hivi wanaturudisha nyuma, lakini si wenyewe wa Kenya tunajua Kenya iko very safe. Kenya hatuna shida na mtu na tutapigana tena. Tulishaona Kenya ilifanyika 2007 na hatutawahi taka kupigana. Hakuna mwenye anaweza taka kuinua mkono apige nduguye. Na tumeona mambo imeendelea kwa mzuri kutoka, hata ukiona viongozi wetu walienda pale wakashikana wakati wa handshake, inamaanisha unajua siasa tu ni siasa. Siasa haifai kutupiganisha. Na mambo ya ugaidi tuko na relevant bodies kama akina KDF, tuko na intelligence yetu mzuri sana, na tumekuwa tukiweza kujaribu kuthwart hizi mashida za za ugaidi. Na mara kwa mara ndio tunapata pia watu wetu wanaambushiwa, wanafariki, lakini it's the price to pay.
Bila shaka tuko naye vile vile Ruth Bukachi, na ameingia wakati muhimu sana tunapojadili swala la usalama, kwa sababu yeye pia ni mshauri wa masuala ya amani, anawania kiti cha mwakilishi wa kike katika kaunti ya Vihiga. Shukran sana Ruth kwa kuungana nasi hivi sasa. Wewe binafsi kama mshauri wa masuala ya amani, unaridhika na mikakati ambayo imewekwa na taifa katika kudhibiti hali ya usalama, katika kuimarisha hali ya usalama, hasa wakati huu ambapo kumekuwepo tahadhari kwamba huenda Kenya ikavamiwa na magaidi?
Asante sana Zubeda, na pole sana nimefika nimechelewa. Kwanza kabisa ningependa kusema ugaidi ama terrorism ni kitu ambacho kiko duniani, na wakati unapewa kama sasa vile intelligence imetoa kwamba tutakuwa attacked in peace and conflict, hiyo tunasema ni early warning. Kwa hivyo ukipewa early warning, unapewa hii early warning ndio uweze kufanya kitu. Kwa hivyo kama sisi Kenya tumeshapewa hiyo early warning, na sisi pia tuko na intelligence wetu. Ninataka niamini kwamba wako na uwezo wa kujua ni wapi hawa terrorist wana target na ni wapi ambapo wanataka kupiga. Na kwangu mimi ningependa kusema nchi yetu imejitayarisha, na wakati wamepata hiyo intelligence wanahitaji kuitumia. Kwa mfano, wakati tulikuwa na Dusit, kulikuwa na fununu kwamba kutakuwa na attack mahali, lakini hiyo mahali haikusemwa. Kwa hivyo ningependa serikali wakati wanapata huu ujumbe kwamba kutakuwa na attack, kwa sababu ukisikia watu kama Amerika ama wengine wao wanajali citizens wao, hawajali sisi sana, wanajali citizens wao na wanawaona. Kwa hivyo wakati serikali yetu inasikia kwamba tuko na hiyo warning, ni early warning kwamba kuna kitu kibaya kitafanyika, na magaidi tuko na wao hapa, hatujui ni nani terrorist. Unaweza kuwa ni yule mtu unakula na yeye, inaweza kuwa ni yule mtu unafanya kazi na yeye. Kwa hivyo hata serikali ikiwa tayari, kwa sababu ninajua serikali imejitayarisha vilivyo, sisi wananchi tunahitaji tuchukue ile early warning ya danger na ukuwe vigilant, uangalie ni nani ako karibu na mimi.
Na Ruth, kwa sababu ya hilo la mwananchi ni swala muhimu sana, kwa sababu mara nyingi huwa tunategemea serikali katika kuimarisha usalama wetu. Je, unadhani kama jamii tumehamasishwa inavyostahili kuweza kutambua na kupiga ripoti kuhusiana na matukio ya ugaidi? Kwa sababu unasema labda gaidi ni mtu ambaye unaishi naye, unakula naye, unalala naye wakati wote. Na je, tumepata ile nguvu kwamba tutalindwa na serikali endapo labda tutapiga ripoti kama hizi kusema najua jirani yangu ni gaidi na kadhalika? Au haswa kwa nini wananchi huwa hawapigi ripoti ilhali wanajua ni nani na huenda wale magaidi wanaishi pamoja nasi?
Wananchi wanaogopa kupiga ripoti kwa sababu nitaenda leo nipige ripoti labda kwa polisi, labda kwa pahali nitapiga, alafu itakuwa nimepiga ripoti na action haijachukuliwa. Na pia utakuta italeak kutoka kwa pale pale police station. Kuna askari ambao watakuwa hawako serious, waweze kuambia mtu ama wakoe compromised. Sasa unakuta mimi maisha yangu yako hatarini. Kwa hivyo unagundua mwananchi wa kawaida atanyamazia kitu ambacho anaona hapa si sawa. Nataka ujue terrorist sio yule mtu anabeba bunduki akitembea akisema mimi ni terrorist. Sio yule mtu anatembea akisema mimi nitakubom. Terrorist ni mtu, na sana sana wanakuwa wamesoma sana. Kwa mfano, ukiona mtu anaweza kuingia kwa ndege na aiendeshe ile ndege, aiingize kwa building. Mimi mwenyewe ukiniambia niendeshe ndege siwezi, lakini terrorist ako na huo uwezo. Kwa hivyo tunahitaji mwananchi, serikali yetu iweze kwanza iwe na siri. Nikikuletea siri kwamba huyu mtu ninakaa na yeye sioni kama ni wa kawaida, iwe nimeleta siri na maisha yangu umeifunika. Pili, sisi kama wananchi, ukiona jirani yako ambaye hamuelewi, huyu jirani anaonekana anaishi maisha ya kisiri na anaonekana ako na wageni wa ajabu ajabu, Taarifa. Kwa hivyo mimi kwanza, kitu cha kwanza kabisa, serikali iweke mikakati ya sisi wananchi kuwa free kupeana ile information.
Naam.
Kwa sababu mtu atakayetuua atakuwa ni mtu tunaenda naye soko, amejua soko inakaa namna gani, ni mtu ameingia hii KTN building, amefanya kazi hapa, anajua choo kiko wapi, anajua ni wapi mnapikia chai na ni wapi nitaweza kuweka bomu.
Naam.
Kwa hivyo mwananchi aelezwe na akuwe na imani kwamba hii serikali yangu nikiambia kitu haitatoa. Na early warning in peace ni muhimu sana, kwa sababu unatayarishwa kwamba kuna kitu kinakuja. Sasa sisi ni tujiulize kama serikali tumefanyia hiyo early warning nini?
Asante sana. Naam, asante sana. Ni ushauri mzuri huo na natumai kwamba utaweza kufuatwa, kwamba tuweze kuzingatia tahadhari ambayo inatolewa, tuichukulie kwa umuhimu na kuwekeza ifaavyo, na pia kuhamasisha umma kuhusu jinsi ya kupiga ripoti na kuweka ule usiri. Tunaingia madukani muda usio mrefu, tunarudi na mengi zaidi na kusihi usiondoke.